Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza namna ya kuomba kibiblia. Kuomba inatakiwa tuombaje, na ni maombi gani ambayo ukiomba yanaweza kuleta matokeo kwako. Kwa hiyo leo ndio somo letu ambalo tunaanza kujifunza maombi yenye majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila maombi yana majibu. Utaangalia kwenye Biblia. Kuna maombi mengine unaweza ukaomba usipate majibu, lakini kuna code au kuna spiritual principles, kanuni za kiroho ambazo zipo kwenye Biblia ambazo zinamsaidia mtu akizifuata hizo kanuni, anavyoomba ni rahisi sana kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kupita kwenye kila hatua, tutaangalia namna maombi yenye majibu yanavyotakiwa kuwa, na tutaenda kuangalia mifano ya watu wawili ambao walikuwa waombaji sana kwenye Biblia. Tutaenda kuangalia hawa watu walitumia mbinu gani kuweza kuwa na maombi yenye majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ambaye alivunja rekodi ya maombi, tunamuona mtu mmoja anaitwa Nabii Eliya. Nabii Eliya ndo mtu ambaye aliomba mpaka mvua ikanyesha, anga yenyewe ikasikia. Manake tuna mengi ya kujifunza kupitia Nabii Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine ambaye tutaangalia leo, tutaenda kuangalia Daniel. Daniel aliingia kwenye rekodi, ndo mtu ambaye alitupwa kwenye tundu la simba na akaweza kufunga makano ya simba. Manake hao watu wote walikuwa na kitu cha tofauti ambacho kiliwawezesha kuwa na maombi ya aina tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama una Biblia hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Warumi. Naomba ufungue kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Basi nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hii ni episto ya Paulo ambayo aliiandika. Nakumbuka Paulo ni aposto ambaye alifanikiwa kupanda makanisa mengi. Maana yake anachokiandika Paulo kwetu sisi ni lesson ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lesson, ni somo la kujifunza ili tuweze kutembea katika wokovu wenye matokeo. Hatuongelei mtu ambaye aliandika tu out of nowhere. Ni mtu ambaye aliandika epistles nyingi na alipanda makanisa mengi katika wakati wake. Kwa hiyo chochote ambacho anakileta Paulo is a mystery, ni siri katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho if you get a revelation kinaweza kukusaidia kunyanyuka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Neno la Mungu linasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kuna kitu ambacho unatakiwa kufahamu, hakuna mwanadamu anayeweza kuomba vizuri. Hakuna mwanadamu anayeweza kuomba sahihi. Ndio maana neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Anapozungumza Roho, ukiona roho yenye herufi kubwa anazungumzia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaangalia wanadamu akaona namna ambavyo tunaomba, akiangalia anaona weakness. Hakuna binadamu anayeweza kuomba ipasavyo. Ndio maana Paulo anasema Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Maanake kila binadamu ana udhaifu katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kila binadamu according to what Paul has written ana udhaifu katika kuomba. Ndio maana utagundua sio kila maombi yanayoombwa yanajibiwa. Yangekuwa yanajibiwa, kuna watu mume wake angekuwa ameshakufa kwa sababu ameshamuua kwenye maombi. Life, life, life. Ndio udhaifu wenyewe tunazungumza. Lakini neno la Mungu linasema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Maanake udhaifu tulionao hatuwezi kuomba kama vile Mungu anavyotaka. Mimi nakwambia, laiti Mungu angefungua macho yako ya kiroho na masikio yako ya kiroho uone namna watu maombi wanayoomba, ungesema this is demonic. It is not a prayer. Huyu sio Roho Mtakatifu, it is demonic. Mtu kaua mke wake kwenye maombi, life, life, life.
Linanisumbua, bora life. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema yeye kazi yake akija kwetu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna makundi mawili ya watu, utaenda kuyaona baadaye. Kuna kundi ambalo linaomba kwa nguvu zake mwenyewe, na kuna kundi ambalo linaomba likiongozwa au likisaidiwa na Roho Mtakatifu. Ni makundi mawili tofauti. Sasa katika Biblia ya Kiingereza Amplified Version inasema, in the same way the Spirit help us in our weakness. Manake kila binadamu ana udhaifu katika kuomba. Ndio maana Mungu akaona kwa udhaifu huu walionao ni bora niwape Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza na kuwasaidia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika huduma ya intercession, ya uombezi, Roho Mtakatifu ndiye anayetakiwa kutusaidia sisi kuomba. Ndo msingi, ndo foundation ya maombi yoyote ambayo unataka kuyafanya. Maombi yako asipokuwepo Roho Mtakatifu, hayo maombi yana udhaifu na hayawezi kujibiwa na Mungu. This is according to Bible. Maana yake msingi wa maombi yoyote anayoomba mtu lazima Roho Mtakatifu ahusike katika hayo maombi. Kama Roho Mtakatifu asipohusika katika hayo maombi, basi hayo maombi ndani yake yamebeba udhaifu. Ukisoma hapa mbele nasema hivi, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Maana yake kuna namna ambayo Mungu anataka sisi tuombe, lakini sisi hatujui kuomba namna Mungu anavyotaka. Na kumbuka, maombi yetu yasipompendeza Mungu ni vigumu sana kujibiwa, kwa sababu anayejibu ni nani? Anayejibu ni Mungu. Kwa hiyo lazima maombi tunayoomba lazima tujue namna ya kumpendeza Mungu katika kuomba kwetu. Na katika Biblia ya Kiingereza imeeleza vitu viwili. Anasema we don't know what prayer to offer or how to offer it as we should. But the Spirit himself intercedes on our behalf. Manake anasema kuna vitu viwili ambavyo watu hawavijui. Kitu cha kwanza, hawajui ni maombi gani ambao wanatakiwa kuomba. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hawajui ni maombi gani wanaotakiwa kuomba. Lakini kitu cha pili, hawajui namna ya kuomba. Hawajui ni maombi gani wanatakiwa kuomba na namna ya kuomba. Ndio maana kila maombi unayofanya yanakuwa yamefungwa kwenye dimension ya muda na hitaji la wakati huo. Ndio maana wewe unaweza ukawa uko busy unaomba kuhusiana na kazi. Unasema Mungu naomba promotion. Lakini ukiomba kwa Roho Mtakatifu, utasikia Roho Mtakatifu anakuambia ombea kesho kutwa kuna ataki ya ajali. Wewe umekazana unaomba promotion, give me promotion, give me promotion. Roho Mtakatifu anasema huyu anaomba promotion, hajui kesho anataka mmalize. Kwa hiyo kuna hitaji ambalo linatakiwa kuomba, lakini ili hitaji linakuwa limefungwa ndani ya muda. Unaweza ukawa unaombea ndoa, lakini Mungu anataka uombee uzao. Unaweza ukawa unaombea uzao, lakini Mungu anataka uombee kampuni yako. Na kwenye hiyo kampuni ni kitu gani ambacho Mungu anataka ukiombee? Ndio maana kuna watu wanatumia nguvu ya mwili kuomba, hawatumii nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hawa watu wanachoka haraka isivyo kawaida. Atapiga kelele dakika 10 afu hapo hapo amekata moto. Fire, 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 fire. Afu akaa kidogo huyo moto umeshazima huo. Haupo tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatumia nguvu zake mwenyewe. Lakini ukimwacha Roho Mtakatifu akusaidie katika kuomba, kuna vitu ambavyo vitaanza kutokea. Nataka uvifahamu hivi vitu. Kitu cha kwanza, nguvu zako za kuomba hazitapungua. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho utaki experience. Utashangaa ulivyoomba jana na unapoomba leo ni sawa sawa. Unapoomba kesho ni sawa sawa, nguvu ni ile ile. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu, leo utawasha moto, kesho ukiamka hauna hamu, hautamani tena kurudia yale maombi. Umechoka, uko hoi, hautamani tena kurudia yale maombi. Kitu ambacho cha kwanza utakiona, mtu anayesaidiwa na Roho Mtakatifu anakuwa na nguvu zisizokauka kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe nguvu zako zinakauka au hazikauki? Anajua mwenyewe, akipata hasira anaanza kumrushia moto mke wake. Anaelewa. Fire, fire, we have got a demon in this house. Fire, fire. Roho Mtakatifu anashangaa, huyu haya maombi nani kamuongoza? Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtu ambaye anaomba according to Holy Spirit, Nguvu zake hazikauki kirahisi, anatembea na power isiyokauka. Lakini kitu cha pili, mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu kuomba, kabla hajaomba au akiwa anaomba, anapata revelation na vision, anapata maono na mafunuo katika maombi yake. Kwa hiyo ukiwa unaomba, Roho Mtakatifu anaweza kuletea vision, anaweza kuambia ombea hiki. Roho Mtakatifu anaweza kuongea kwa sauti akakwambia, mwanangu, nataka uombee hiki. Mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu akiwa anaombea ndoa yake, Roho Mtakatifu atamwambia chanzo kinacholeta shida kwenye ndoa yake. Lakini mtu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu atakuwa anaomba kwa ujumla. Mtu ambaye anaombea kampuni yake akiongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atamwambia labda kwenye hii kampuni unatakiwa kuombea milango ya wateja kufunguka, au unatakiwa kumwombea mfanyakazi fulani anatumika kama lango la kuleta uharibifu kwenye kampuni. Lakini mtu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu, yeye ataomba tu general, anaomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu ambacho kitatokea, mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu atakuwa na maombi ambayo yanaweza akaona miaka 5 ijayo au miaka 10 ijayo. Na hiki ndo kitu ambacho kimekuwa kikitokea ndani ya kanisa. Kuna watu ambao wako chini ya ataki ya nguvu za giza, ni kwa sababu walikuwa wanavoomba hawaombi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ujue Roho Mtakatifu kitu ambacho kinatokea miaka 5 ijayo anaweza kufunulia leo, akakwambia uanze kukiombea mapema. Ndio maana utagundua kuna watu umeanza kuiombea ndoa yako baada ya kuwa ndani. Baada ya kuwa ndani ndio unakumbuka kuomba. Lakini kama ungeongozwa na Roho Mtakatifu, hiyo ndoa itakiwa uiombee miaka 3 kabla au miaka 4 kabla au miaka 5, na atakufunulia nini cha kuombea. Ndio maana neno la Mungu linasema, ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema we don't know what is the need, hitaji ambalo tunatakiwa kuombea na wakati gani wa kuliombea hilo hitaji. Roho Mtakatifu ni omniscient, ni omnipresent, ni omnipotent. Yeye ana uwezo wa kuona miaka 10 ijayo ya kwako inakuwaje. Kwa hiyo ukimwachia nafasi ya kuweza kuomba kwa kumfuata yeye, atakufunulia vitu vinavyotarajiwa kutokea kwako katika maisha yako, na atakwambia nini ambacho unapaswa kukiombea. Ndio maana mimi hata kabla sija mtumishi wa kusimama madhabahuni, nilikuwa napata vision kwamba nitasimama madhabahuni, lakini hizi vision zilianza kutokea kabla. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anaziachilia ndani yangu, anazifunua, kwa sababu nilikuwa nampa nafasi ya kuweza kuomba kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni intercessor. Intercessor aliye mkuu, muombezi aliye mkuu ni Roho Mtakatifu. Sasa mimi nitashangaa sana mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu, huyo mtu anaombaje? Ni vigumu sana huyo mtu kujua namna ya kuomba. Lakini cha nne, mtu ambaye anasaidiwa na Roho Mtakatifu katika kuomba anakuwa na cover, anakuwa na ulinzi wa kimungu. Ujue Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Aweze akakwambia nenda katika hii madhabahu kapige moto alafu ukapata hataki. Na hata ikija itakuja kwa udogo sana, kwa sababu yeye anakuwa anakukava, ndiye aliyekuagiza. Kuna watu wanafanya maombi ambayo hawajaagizwa na Roho Mtakatifu. Ukifanya maombi ambayo hujasaidiwa na Roho Mtakatifu, unakuwa hauna ulinzi katika ulimwengu wa roho. Wewe unakuwa ni invader, unakuwa ni intruder, mvamizi. Umeenda kuombea kitu ambacho hujaambiwa. Ila mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu anakuwa na cover, anaweza akaomba kitu ambacho kina vita, lakini akapata cover ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayehusika katika kumwagiza hicho ambacho anatakiwa kuombea. Ndio maana watu ambao wanamsikia Roho Mtakatifu, watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu hawaombi ovyo ovyo, hawavamii vita ovyo ovyo. Kuna sehemu moja, kuna mtu mmoja miaka kama 5 imepita, akaniambia, bwana, yani nataka tukakanyage tu pale tuombee. Yani wakati anasema nikapata vision, kipigo nitachokipata nikienda kukanyaga pale. Alafu nilikuwa na mtumishi mwingine, nikamwambia ndugu yangu, mimi namsikia kabisa Roho Mtakatifu ya kwamba pale hatutakiwi kwenda. Tukienda nimeona kipigo. Achana na hizo habari, unakuwa muoga muoga. Mbona muoga muoga? Ananiambia hivyo. Mimi nikamwacha aende. Nashangaa mtumishi hapatikani kwenye simu. Simu nikimpigia hadi hapatikani kabisa. Akaja kuonekana baada ya siku 5, akaniambia, yani mtumishi, vitu vyangu vyote vimeharibika, na ile hali ndio iona katika maono ndio nikaiona iko kwake. Kwa hiyo lazima mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu katika kuomba anakuwa na ulinzi wa kimungu ambao unaenda na yeye katika kila anachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu anatufundisha hili somo? Kwa sababu kuna watu mko under attack, uko chini ya shambulizi kwa sababu uliingilia vitu ambavyo havikuhusu. Na ulivyoingilia vitu ambavyo havikuhusu, Saizi unalia, unaambia Mungu mbona umeniacha? Anasema mimi ndo nilikutuma uende huko. Yaani kuna mtu mmoja ni rafiki yangu, yeye kila akiona vita anaingilia. Tukienda airport anasema yule naona anajini mahaba, fire fire, yeye anaingilia. Yaani ukiangalia maisha yake yametandikwa kweli. Mkienda huku yeye kila sehemu anasema mimi nabandika mkono, na wamemgaragaza kweli kweli. Ujue usipomsikia Roho Mtakatifu hata kwenye madhabahu unaweza ukaalikwa mtumishi wa Mungu ukaenda kwenye madhabahu. Ukifika kwenye hiyo madhabahu, baada ya kutoka kwenye hiyo madhabahu upako ukakata wote, ukaanza upya. Ndio maana ni muhimu sana. Neno la Mungu linasema sisi hatujui kuomba itupasavyo, ila tunaye Roho Mtakatifu tuliyepewa. Lakini tumechagua kuto kumtumia Roho Mtakatifu, tunatumia akili zetu wenyewe, tunatumia tamaa zetu wenyewe. Ndio maana anasema mnaomba lakini hampati majibu juu ya mnavyoomba, kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa Roho Mtakatifu ni intercessor, ni muombezi ambaye anatusaidia namna ya kuomba. Kwa sio kila maombi yanapata kibali kwa Mungu. Kuna maombi mengine yanakosa kibali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo. Lakini Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu kabla hajakupa viwango lazima kuna vitu akupime, na kuna vitu lazima akutengeneze. Kuna wengine ulipata vision mbili ukawa hauna siri, kanisa lote likajua huyo mtu hawezi kutembea na Roho Mtakatifu. Sema kuanzia leo sitaomba kwa nguvu zangu. Sema ninamkaribisha Roho Mtakatifu anisaidie kuomba. Anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake Roho Mtakatifu kuna vina vya kuomba ambavyo huwezi kuvielezea kwa lugha ya kibinadamu, ambavyo wakati wa kuomba utaingia. Ndio maana kuna watu, mtu anaweza akawa anaomba anashangaa, huyu mbona analia? Huyu naye anapenda kujiliza wakati wa kuomba. Kuna maombi ya maombolezo ambayo yameingia ndani yake kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamuongoza ndani yake, anajisikia kuugua, anajisikia kulia. Haelewi ni kwa nini, kwa sababu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wakiomba ni wakavu. Anaomba, anaomba, anaomba afu anapokea simu. Ule mzigo leta tu, unakuta ni mchanga. Ule mzigo leta tu, ule wa biashara leta. Alafu anaweka simu chini, anaendelea tena. Anaomba kidogo, anasema kumbe maharage yanaungua. Anaenda kuipua, anarudi tena kuomba. Huyu hayuko serious. Neno la Mungu linasema anayeongozwa na Roho Mtakatifu kuna vina vya kuomba ambavyo huyu mtu anaingia, ambavyo kwa lugha ya kibinadamu huwezi ukavieleza. Anasema utusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Ndio maana mtu anaweza kawa anaomba anajisikia uchungu ndani yake na anajisikia kuomba kwa kulia, kumbe Roho Mtakatifu ana reveal roho ya uchungu ambayo imewekwa mbele yake au ambayo imewekwa ndani yake aweze kuidefeat. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa leo, hautaomba kwa nguvu zako. Utamwacha Roho Mtakatifu akusaidie na hautaingilia kila vita. Maana kuna wale watu wenyewe ni open check. Leteni tu, leteni tu, leteni. Mtamuumiza huyo mtu mnayempelekea jamani. Leteni kila vita, leteni tu, leteni. Unajua unaweza ukawa unakaa kwenye mtaa, lakini Mungu hajakwambia upambane na wale wachawi wako na ule mtaa. Wewe unaingia unapambana nao. Alafu wakikuchungulia wanaona hamna cover, hamna ulinzi. Ngoja tumtwange. Lakini kama ni Roho Mtakatifu amekuongoza, utakuwa na ulinzi wa kupambana nao wachawi. Lakini kitu cha tano, nimekwambia mtu yeyote ambaye anaomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu anaweza kufunuliwa kinachoendelea katika moyo wa Mungu. Anaweza kufunuliwa kinachoendelea katika moyo wa Mungu. Naomba tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Neno la Mungu linasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa huyu mtu ambaye anaomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni rahisi sana huyu mtu kugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni rahisi sana kugusa moyo wa Mungu kwa sababu Roho wa Mungu kazi yake ni kuchunguza. Anachunguza hadi mafumbo ya Mungu ambayo huyafahamu. Kwa hiyo mtu ambaye anaomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza akamwambia miaka 10 ijayo atakuwa nani, au miaka 20 ijayo atafanya kazi gani. Ni fumbo ambalo limejificha, lakini kwa sababu huyu mtu anaomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamfunulia yatakayotokea miaka 5. Ndio maana kuna mtumishi mmoja ni mwombaji mzuri, ananiambia vitu ambavyo vitatokea katika hili kanisa miaka 3 5 ijayo, na kila anachokisema ni sahihi kwa sababu kinapatikana kwa Roho Mtakatifu na anakuwa yuko katika maombi, anaona kabla. Ndio maana kuna mafumbo mengine huyafahamu kwa sababu hujaamua kumweka Roho Mtakatifu kama intercessor wako. Duniani kuna mafumbo mengi. Unaweza kuta hapo umekuja tu vizuri, lakini leo wamepanga ajali, wanasema akitoka tu kwenye geti la kanisa lazima tumvunje mbavu. Lakini nakuombea usiwe wewe kwa jina la Yesu. Lakini mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu ataoneshwa hiyo ajali kabla haijatokea, kwa sababu Roho Mtakatifu anachunguza mafumbo. Nitakutolea mfano. Mimi kuna sehemu moja ile vita ilikuwa ni kali. Nilipeleka CV mara 4. Kila nikipeleka CV naambiwa CV yako haionekani. Napeleka nyingine, nikapeleka nyingine. Sasa siku naomba nikafunuliwa. Roho Mtakatifu akanifunulia, nikamuona kuna mama mmoja kila nikipeleka CV anaenda anaichukua, anaifinyanga pia anatupa kwenye dustbin. Hadi sura, hadi jina anaichukua, anaifinyanga, anaitupa kwenye dustbin. Yaani mimi nakazana naombea CV, naombea CV, naombea CV, lakini kuna mtu anaichukua tu anaitupa kwenye dustbin. Wanaitwa watu wengine, mimi jina langu halionekani. Na nikiangalia nasema mbona nina vigezo vya kuitwa kwenye hii interview. Kwa hiyo kuna watu mmekosa interview, kwenda kwenye interview mmekosa kazi kwa sababu kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinaendelea. Lakini kwa sababu haujamshirikisha Roho Mtakatifu kinashindwa kufunuliwa kwako. Kwa hiyo mimi nikaambiwa nimpe nani hiyo CV. Kwa hiyo baada ya kuomba nikaenda kwa mtu sahihi nikampa CV. Nilivyompa yule mtu ambaye nimeelekezwa na Roho Mtakatifu, ndo nikaitwa kwenye interview kwa mara ya kwanza. Maana yake kama nisingekuwa na msaada wa Roho Mtakatifu ningeomba ile kazi mpaka nikome. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea. Ndio maana ni vizuri sana unamhitaji Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unaweza ukawa kila siku ikifika Jumanne, Jumatano unaumwa magonjwa, unalala kitandani. Lakini kwa sababu humshirikishi Roho Mtakatifu, haujui kinachoendelea nyuma ya hayo magonjwa. Yamkini kuna mchawi anakuja tu anaweka pale kwenye mlango. Anasema akivuka tu ile ugonjwa urudi tena. Na wewe unapita na mapambio, asifiwe, asifiwe. Unapita pambio kwenye mlango tu, magonjwa. Mbona jamani nimeimba asifiwe, hujamshirikisha Roho Mtakatifu. Kile kile kichomi ambacho kinakutesa unashangaa ghafla kimerudi tena. Maana yake katika ulimwengu tunaoishi kuna vitu ambavyo sisi hatuvifahamu vinaendelea. Lakini tukimwomba Roho Mtakatifu atusaidie, atavifunua, ataviweka wazi machoni petu, na tutajua namna ya kupambana hiyo vita. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, yeye kwenye eneo la kazi alikuwa anapata vita. Yaani kila anapotakiwa kupandishwa kupata promotion anaumwa kweli kweli. Na nilipokuwa naomba naye, Roho Mtakatifu akanifunulia kuna chapati huwa anapewa. Na anapenda chapati zilizochambuka kama kitabu. Zile ambazo ukichana hivi unaona imeachia achia, imechambuka chambuka hivi. Anapenda huyo mtu. Anapenda na mtoli, lakini mtoli uwe na nyama nyama nyingi. Kwa hiyo huyo mtu aliyekuwa na mkaanga anajua kabisa huyu mtu anapenda mtoli uwe na nyama nyingi, uwe na chapati iliyochambuka. Kwa hiyo anamwandalia tu, akifika pale anamwambia karibu bwana. Nenda ukalipia. Anasema no, don't mind, usijali, nimekupa. Anamkaanga. Kila ikifika safari ya kikazi anaumwa. Ikifika wakati ya promotion anaumwa. Sasa bosi anasema huyu hata tukimpa promotion kwa kuumwa kwa namna hii atasumbua hapo ofisini. Lakini hajui kama ni chapati. Kwa hiyo mimi tukaja tukaomba. Alafu huyo mtu alinishangaza. Nimeomba naye amefunguliwa, anamwambia chanzo, anasema kwa hiyo zile chapati niendelee au niache? Hadi hapo ndo nikachoka kabisa. Yaani huyu mtu anapenda hizi chapati kiasi hiki. Yaani hapo ndo nikachoka kabisa. Nikamwambia sasa mtumishi wa Mungu, hizo chapati kwani zikoje? Akaniambia mtumishi, hujui umewahi kula chapati zinailiki? Nikamwambia achana hizo chapati bwana. Yaani tumeomba muda mrefu kafunguliwa. Ananiambia kwa hiyo zile chapati niendelee au niache? Na ananiangalia kwa shauku anasema huyu mtumishi hajui tu zile chapati. Nakwambia na alivyoacha zile chapati ndo mara ya kwanza kupata promotion. Kwa hiyo mimi na wewe tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika kuomba kwetu. Ndo awe msingi wa maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu hauwezi ukawa na msingi mzuri wa maombi. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuchunguza mafumbo Ya Mungu. Vitu vilivyojificha anaviweka wazi kwako. Vitu ambavyo huwezi kuviona kwa macho ya nyama anaviweka wazi kwako ili uweze kuviombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuangalie kwenye maombi ambavyo ni muhimu sana. Naomba tufungue kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Hiki ni kipindi ambacho walitengeneza sanamu, wakatoa siku za kuabudu siku za kuabudu ile sanamu, na wakasema mtu yoyote haruhusiwi kuabudu Mungu mwingine isipokuwa ile sanamu. Lakini neno la Mungu linatueleza Daniel, linatueleza kwa habari ya Daniel, linasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Kitu cha kwanza ambacho tunajifunza kuhusiana na Daniel, Daniel aliweka madhabahu au sehemu ya kufanyia sala katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye nyumba mnazoishi hamna chumba chochote kilichotengwa kwa ajili ya maombi. Yaani wewe popote ukiangukia sebuleni kwenye sofa wakati unaangalia jua kali, twende. Ukiangukia nani kwenye jiko hapo hapo twende tu. Na wale panya wanaokusumbua wale fire fire, niacha acha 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 nenda mimi. Wanakufuata huko kwa jikoni. Sasa neno la Mungu linasema Daniel baada ya kusikia imetangazwa kwamba mtu yoyote haruhusiwi kuabudu Mungu mwingine isipokuwa ile sanamu. Neno la Mungu linasema akaingia nyumbani mwake. Manake katika nyumba aliyokuwa anaishi Daniel kuna eneo maalum ambalo alikuwa amelitenga kwa ajili ya sala. Na lilikuwa ni eneo ambalo Daniel analiona ni eneo takatifu ambalo analiheshimu kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Manake Daniel alijua kabisa katika nchi ya Babeli ni watu ambao hawamwabudu Mungu wa kweli. Lakini akasema as long ana sehemu ya kuishi ataitenga sehemu ya nyumba kuwa sehemu yake ya sala. Wewe hauna hata kapeti dogo lililonunua la kusema hii hapa ni pa kumwabudia Mungu. Hauna hata chumba ulichotenga kwamba hapa nitakuwa namwabudu Mungu. Ukiwa na sehemu ambayo umeitenga kwa ajili ya kumwabudia Mungu, kwa ajili ya kufanyia maombi, katika ulimwengu wa roho inageuka kuwa poto, inageuka kuwa lango la kimungu la kupokea vitu vya kimungu, la kupitisha vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, muulize jirani yako, wewe una sehemu uliyoitenga kwa ajili ya kufanyia ibada? Anajua mwenyewe siri yake. Usubirie jibu. Anaweka alamu kila siku anapitiliza. Yaani kuna watu wananiambia ana mwaka wameweka alamu hajaiamka. Huyo mtu ambaye Roho Mtakatifu hayupo. Roho Mtakatifu ni zaidi ya alamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zaidi ya alamu. Yeye anaweza akakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakuamsha. Kuna watu wananiambia ameweka alarm mwaka mzima, yeye na mke wake wanalala tu. Anasema aisee mtumishi, kumbe alarm haisaidii. Nikamwambia kweli haisaidii. Nikamwambia kweli haisaidii, anayesaidia ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna wakati unaweza kuwa umelala uko kwenye deep sleep, unashangaa ghafla umeamka, haujui sababu nini. Roho Mtakatifu anaweza kuamsha. Maana yake anakuambia omba, lakini na wewe kwa sababu ni mbishi wa kumsikiliza Roho Mtakatifu unarudi kulala. Unavorudi tu kulala, anakuja nyoka anakuambia hello, alafu ndo unanyanyua simu unapiga kwa Pastor Lewis. Kuna nyoka mmoja ananisumbua, huyo lazima akusumbue kwa sababu hutaki kumsikia Roho Mtakatifu. Kwa kitu ambacho nakiona kwenye maisha ya Daniel kilichomfanya afanikiwe, alikuwa na sehemu ya ibada aliyoitenga kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Manake hii ilikuwa ni ishara ya kinabii. Anasema Daniel alipokuwa anaingia katika nyumba yake, madirisha ya ile nyumba ya kile chumba alichokuwa anafanyia ibada alikuwa ameelekezea Yerusalemu. Manake pale Babeli kulikuwa hakuna madhabahu ya Mungu aliye hai, ila kulikuwa kuna madhabahu ambayo iko Yerusalemu, madhabahu ambayo imesimikwa na Solomoni. Na Solomoni alitamka tamko akasema, yoyote ataigeukia hii madhabahu Mungu akatende mema kwake. Mungu akamjibu huyo mtu. Kwa hiyo Daniel alikuwa anaifahamu kwamba ukitaka kuwa muombaji mzuri lazima uwe connected na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Maana kuna wale wanajiita prayer warrior, wale waombaji, lakini hawana madhabahu yoyote. Hakuna kanisa lolote wanaenda kusali. Ni rahisi sana kupata attack. Hata kama unaomba nje nyumbani, lakini lazima iwepo madhabahu ambayo umekuwa connected kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo Daniel alikuwa anaifahamu hii kanuni. Anasema madhabahu ya Yerusalemu ndo madhabahu iliyobeba majibu yake. Lazima maombi yangu ni ya direct kwenye hiyo madhabahu. Ile madhabahu ya Mungu kazi yake ni kumpa backup kwenye yale maombi. Manake Daniel kuna kipindi akitaka kuchoka, ile madhabahu ya Mungu inampa nguvu tena ya kuweza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujaiona kuna wale watu wanajitenga, hana kanisa, hana sehemu anaposali, anasema mimi niko kwenye maombi mlimani. Yaani hajai sali, hajaenda kanisa lolote, anasema tu yuko kwenye maombi yake binafsi. Kwa sababu Mungu ameweka huu utaratibu, ameweka hii kanuni ili sisi tuweze kufanikiwa, we must be connected to the body of Christ. Lazima tuunganike na mwili wa Kristo. Lazima tujiunganishe kwenye madhabahu ambayo Mungu ameisimamisha kwa ajili yetu. Kwa hiyo madhabahu kazi yake ni kugenerate nguvu ambayo inaachilia kwa wale waombaji. Ina generate nguvu ya kiuchumi ambayo inaachilia kwa wale waombaji. Alikuwa anaelewa Daniel, akajua hapa Babeli nikiendelea kucheza vibaya, haya maombi nayo yaomba, nikiingia kwenye ile tundu la simba watanitafuna vipande vipande. Kwa akajua ili niweze kushinda hii vita ni lazima haya maombi yangu ni ya direct kwenye ile madhabahu ya Yerusalemu. Ndo wale ambao wanatengeneza madhabahu kwenye nyumba wanazoishi wanakuwa wanaombea watu na hawana kanisa, hawana sehemu ambapo wanasubmit. Ni rahisi sana hao watu kupata attack, au ni rahisi sana hao watu kutumika na nguvu za giza au pepo wa uaguzi kufunua mambo kwenye maisha yao, wakajua kwamba ni Mungu, kumbe ni spirit nyingine, roho nyingine ndio inafunua vitu kwao. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kibiblia, lazima iwepo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maeneo mengine ni kama Babeli, hayo maeneo hayaruhusu mtu kuomba. Unajua kuna maeneo mengine ukiishi, nguvu ya kuomba yote inakuwa drained, inakauka, huwezi kuomba kulingana na mahali pa kiroho ulipo. Sasa wewe umeenda kujenga sehemu, alikuwa ndo mganga, wanakaa waganga, walikuwa wanaitana hapo, wanakaa wanafanya ibada zao. Alafu wewe ndo umeenda kujenga hapo, unasema hapa nitachomoka. Huwezi kuchomoka hapo. Unahitaji maombi maalum. Unahitaji kujiconnect na madhabahu ya Mungu ili uweze kuchomoka katika hilo eneo. Mimi kuna mtu mmoja aliniambia niende kuombea kwake. Nilipoenda kuomba nikaona madhabahu, na ile madhabahu inatumia ishara ya nyuki. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, unaona nyuki? Akasema yani mtumishi, utafikiri umejua nyuki wananifuata kila ninakoenda. Nikamwambia hata ukipanda ndege unaona nyuki? Akasema eh. Sasa nikasema hao nyuki wanaingiaje kwenye ndege? Ila yeye wanamfuata. Anasema lazima awepo nyuki mmoja. Hata aende wapi nyuki mmoja lazima awepo naye. Na nikaona ile ni madhabahu ambayo iko kwenye ile nyumba. Na nikamuuliza kwa muda gani ulikuwa unasali kanisani? Akasema kuna zaidi ya miaka 2 nilikuwa siendi kanisani. Akasema mimi, ujua mimi Roho Mtakatifu ananifunulia sana, naombea hapa hapa. Hapa hapa. Akasema akasema mimi bwana Roho Mtakatifu ananifunulia, mimi naombea hapa hapa. Anaombea pale, kumbe kuna madhabahu iko pale. Na hiyo madhabahu ndio inamletea shida. Kwa hiyo kuna maeneo mengine ya kiroho ni magumu sana kutoboa kwenye eneo la maombi. Unatakiwa kuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, ujiconnect ili uweze kupata nguvu kwenye ile eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtaa mwingine ukikanyaga tu kwenye hilo eneo unaota unakimbizwa usiku kucha. Hata kwenye hoteli hizi kuna mambo. Kuna mtumishi mmoja akaniambia, mtumishi nakwambia lakini siri yako, na mimi simtaji kwa sababu ananiambia ni siri. Anasema alikanyaga tu kwenye hoteli, kikaja kichwa cha mbwa kikang'ang'ania kwenye makalio. Anakivuta akitoke, anasema mpaka leo hicho kichwa. Sasa mtumishi, hebu nisaidie, kimetoka au hakitoki? Ananiuliza. Kwa hiyo kuna maeneo kiroho ukienda ni vigumu sana kutoboa, lazima uwe na madhabahu. Lakini kingine anachosema ambacho kilinishangaza sana kwa habari ya Daniel, anasema hivi, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Neno la Mungu linasema Daniel alikuwa na desturi aliyojiwekea ya kuomba. Kila siku Daniel lazima aombe mara tatu. Haijalishi imetolewa hukumu kwamba ataenda kutumbukizwa kwenye makano ya simba, kwenye meno ya simba, yeye lazima aombe mara tatu. Na kitu kingine ambacho kilinishangaza, Daniel prayer point yake haibadiliki. Inasema akamshukuru Mungu. Haisemi kwamba alianza kukemea wale simba. Anasema akamshukuru Mungu kama alivyokuwa akifanya tangia hapo. Akubadilisha prayer point yake. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa ujifunze kuhusiana na maombi. Maombi Yanahitaji kutengeneza madhabahu ya muda. Lazima ujitengenezee madhabahu ya muda. Kama umeamua kila siku kuamka saa 9 kuomba, omba muda ule ule kwa kurudia rudia. Usibadilishe ule muda, omba muda ule ule kwa kurudia. Kama ulikuwa unaamka saa 8, omba muda ule ule kwa kujirudia rudia. Ule muda ukiomba muda ule ule katika ulimwengu wa roho inabadilika kuwa madhabahu ambao umeitengeneza katika muda. Alafu ikifika ule muda, Roho Mtakatifu anaviachilia vitu ambavyo unatakiwa kuviombea. Ndio maana kuna watu hawana consistency ya muda. Leo anaomba saa 3, kesho anaomba, kesho kutwa anaomba saa 1. Lakini neno la Mungu linasema Daniel alijijengea desturi, alikuwa anaomba kila siku mara 3. Maana kuna mtu mmoja anambia, huyu mtumishi hajui mimi niko busy. Daniel alikuwa nani? Si alikuwa waziri mkuu huyu? Lakini alikuwa anaomba, alikuwa anapata muda wa kufanyia ibada Mungu wake. Kwa lazima utengeneze madhabahu ya muda kila siku. Maintain consistency ya muda. Omba muda ule ule ambao unatakiwa kuomba. Na ukitaka ujue kama umeshambuliwa ni jepesi tu. Ule muda ambao unataka kuomba utashangaa umepitiliza. Ulikuwa unaamka kila siku saa 9, leo umeamka saa 11. Unasema hamna shida, ngoja niwashe moto. Ah, we tayari kuna kitu hapo kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini kingine ambacho kimenishangaza sana kuhusiana na Daniel, anasema akaendelea kuomba prayer point ile ile, akawa anamshukuru Mungu. Maana yake tunatakiwa kuwa na consistency ya kuombea kitu kimoja mpaka uone matokeo. Yaani kama unaombea kwenye eneo la afya, ombea hilo eneo mpaka uone matokeo kwenye hilo eneo. Kama unaombea eneo la ndoa, ombea hilo eneo mpaka uone matokeo kwenye hilo eneo. Usipoona matokeo, usiache hiyo prayer point. Kazana, endelea kuiombea hiyo prayer point. Na katika kitu ambacho nguvu za giza wanapenda ni kuyumbisha watu katika kuomba. Unashangaa ulikuwa na prayer point hii, unaoteshwa ndoto. Ghafla umebadilika, umehamia nyingine. Ulikuwa unaombea huku, umeoteshwa tena ndoto nyingine. Kuna watu kwa mwaka mmoja ana prayer point 25 na hata moja haijatikiwa, anabadilisha tu. Yaani unacheza na rhythm ya viumbe ambavyo vinakuletea kwenye ndoto. Viumbe vinasema leo tumeumbishe wapi? Leo tumuoteshe nyoka. Umehamia kwenye nyoka, nyoka fire, nyoka fire. Kesho wamekupeleka kwa jini mahaba. Umemwacha nyoka, umehamia kwa jini mahaba. Fire, fire. Kesho wamekuotesha kwamba kuna uchumi, kuna shida. Umehamia kwenye uchumi. Hiyo ni kinyume na kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho, neno la Mungu linasema kile kilichokuwa kinaendelea Babeli akikumbadilisha Danieli, akaendelea kufanya kama alivyofanya desturi yake. Inasema akaendelea kufanya kama alivyokuwa akifanya tangia hapo. Akaendelea kuomba kwa level ile ile, akaendelea kuomba prayer point ile ile, akaendelea kuomba muda ule ule mpaka aone majibu. Sasa muulize jirani yako, wewe umebadilisha prayer point mara ngapi? Anajua mwenyewe, anazo nyingi huyo. Hey, hey. Anazo nyingi kweli kweli. Maombi yanahitaji consistency. Kaa hapo, usitoke mpaka uone majibu. Na nitakuonesha mfano mwingine wa kibiblia. Ukielewa hizi principles utakuwa mwombaji mzuri sana. Naomba tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 43 mpaka 44. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 43 mpaka 44. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa. Tunazungumzia kwa habari ya nabii Eliya aliyekuwa anaombea mvua inyeshe katika Israeli. Neno la Mungu linasema hivi, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanenda, enenda tena mara saba. Nataka nikwambie, kuna wakati unaweza ukawa unaomba lakini usione dalili ya majibu yoyote. Kuna wakati unaweza ukawa umefunga unaomba, Usione dalili ya majibu yoyote haimaanishi ya kwamba kutokuona dalili ya majibu kwamba hakuna kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Mfano mzuri ni mfano wa Eliya. Neno la Mungu linasema akamwambia mtumishi wake aende kutazama upande wa bahari. Alipoenda kutazama upande wa bahari akaona hakuna dalili ya wingu lolote. Lakini nabii Eliya alikuwa anaelewa, japokuwa mwilini bado hakijatokea, alikuwa anajua rohoni kuna kitu kinatengenezeka. Kuna watu mmeacha kufanya maombi kwa sababu haujaona dalili ya kitu chochote kinatokea. Na hii ndio silaha ambao nguvu za giza wanaitumia. Wanasema, angalia, umeomba mwaka mzima, mbona hatuoni chochote kilichotokea? Nataka nikwambie hakuna maombi yanayoenda bure. Kila maombi ambayo unapeleka mbele za uso wa Mungu kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho. Eliya alikuwa anafahamu hii kanuni. Anamtuma mtumishi wake mara ya kwanza, nenda kaangalia upande wa bahari, haoni dalili yoyote. Kuna watu umeombea kwenye eneo la ndoa, umeangalia upande wa bahari hauoni dalili yoyote. Umeombea eneo la mahusiano, umeangalia upande wa bahari hauoni dalili yoyote. Umeombea kwenye uchumi, umeangalia upande wa bahari hauoni dalili yoyote. Haimaanisha kwamba hakuna kinachotokea. Kuna kitu kinaumbika. Wanachotafuta kwako, Roho Mtakatifu anatafuta capacity, anatafuta capacity, anatafuta muscles and capacity ya kuweza kuvumilia mpaka vitu vitokee. Kwa maombi mazuri yanahitaji mtu ambaye atapiga goti kwa kuvumilia mpaka aone majibu. Na kwa nini Roho Mtakatifu anatufundisha hili somo? Vinavyoonekana mwilini visikutie hofu kwamba nimeomba sijaona dalili. Wewe sio wa kwanza. Eliya mwenyewe aliomba. Mara ya kwanza wanaenda kuangalia hakuna kitu. Mara ya pili wanaenda kuangalia hakuna kitu. Mara ya tatu wanaenda kuangalia hakuna kitu. Mara ya nne wanaenda kuangalia hakuna kitu. Ya tano, ya sita, ya saba hakuna kitu. Kuna watu wangeishia mara ya kwanza. Muulize jirani yako, wewe ungeishia mara ngapi? Kuna watu mara ya kwanza tuchali. Kuna watu mara ya kwanza chali. Hayo maombi yameacha moja kwa moja. Kuna watu mara ya pili chali. Kuna watu mara ya tatu chali, mara ya nne chali, mara ya tano chali. Lakini neno la Mungu linasema kuna watu ambao wakikaa katika mlima Karmeli hawaondoki mpaka waone matokeo. Hii ndio design ambayo Mungu anaitaka. Design kama Eliya ni watu ambao wakikaa sehemu ya maombi wanakaa wanaombea hiyo mvua mpaka inyeshe. Huyu mtumishi hamna hata kumtia moyo Eliya kumwambia bwana kuna dalili kidogo, anasema hakuna kitu bwana. Hakuna kitu. Anaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kuna watu Roho Mtakatifu anazungumza na nyinyi. Hicho unachokiona mwilini sio halisi. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Na nakutabiria kwenye haya majira kinaenda kuwa halisi. Kwenye haya majira kinaenda kuwa halisi. Kwa sababu the grace of prayer inaenda kuachiliwa juu yako. Neema ya kuomba inaenda kuachiliwa juu yako. Ninaona kuna watu wanaenda kuatamia ndoa mpaka zitokee kwa jina la Yesu. Ninaona watu kuatamia biashara mpaka zitokee kwa jina la Yesu. Ninaona watu wanaenda kuatamia promotion mpaka zitokee kwa jina la Yesu. Ninaona kuna watu wanaenda kuatamia uzao mpaka utokee kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaniambia leo anamwaga neema ya maombi. Akaniambia leo anamwaga neema ya maombi. Anamtafuta Eliya mmoja katika hili kanisa atayesimama mahali palipobomoka, ambaye ataomba mpaka vitu vitokee. Ninamwona mtu mmoja akisimama anasema sitaondoka hapa mpaka mara ya saba. Anasema sitaondoka mpaka mara ya saba, mpaka nione wingu linatoka kwenye mahusiano yangu, mpaka nione wingu linatoka kwenye afya yangu, mpaka nione wingu linatoka kwenye biashara yangu, mpaka nione wingu linatoka kwenye kazi yangu, mpaka nione wingu linatoka kwenye ujenzi niliouanza, mpaka nione wingu linatoka. Ninamwona mtu mmoja akati tamaa, watu wanamwambia mbona hatuoni matokeo? Anasema hamjui ninachokipika, hamjui ninachofanya. Anasema mimi najua ninachofanya, ninaye msaidizi, naye intercessor ambaye ni Roho Mtakatifu. Sitaondoka hapa mpaka mvua inyeshe, sitaondoka hapa mpaka madeni yaondoke, sitaondoka hapa mpaka limitations za uchumi ziachie, sitaondoka hapa mpaka jini mahaba akimbie, sitaondoka hapa mpaka afya yangu ipokee uponyaji. Ninaona nguvu ya neema ya maombi inaachiliwa kwa watu. Oh my God, ninasikia tu ya kwamba ulikuwa huoni dalili, lakini kuna wingu dogo kama mkono wa mtu lipo katika ulimwengu wa roho. Kuna wingu dogo kama mkono wa mtu. I prophesy upon you my daughter, Ya kwamba kuna wingu linaenda kuonekana kwa neema majira, kuna wingu. My daughters and my son, ninakutabiria kwamba kwa neema majira kuna wingu linaenda kutokea. Wingu likitokea kila mtu ataliona. Wale wafalme ambao walikuwa hawajui uko sehemu ya siri wataliona hilo wingu. Ashataba ashataya bakataya raya bakataya la baba. Naona wingu linakwenda kutokea. Ninamtabiria mtu mmoja kwa jina la Yesu. Ulikuwa huoni dalili kwenye uchumi, ulikuwa huoni dalili ya afya, ulikuwa huoni dalili ya uzao, lakini kwenye haya majira kama Mungu aishivyo, katika hii miezi mitano ninakutabiria unaenda kutembea na wingu, unakwenda kutembea na wingu. Walikudharau kwa sababu walikuwa walioni wingu, walikuona si chochote kwa sababu walikuwa hawajaona wingu. Lakini namuona Elia mmoja anaanza kushandalai, anaanza kushandalai rabakataya masia, rabakataya masia. Ninamwona Elia mmoja anaanza kushandalai, ninamwona Elia mmoja anaanza kushandalai, anaanza kuomba kwa ujasiri. Ile prayer point aliyoacha, yale maombi aliyoacha. Oh, nasikia hiyo grace hapa, nasikia hiyo neema ya maombi hapa, nasikia hiyo neema ya maombi. Roho Mtakatifu akaniambia leo anamwaga roho ya maombi shatayaba. Leo anamwaga roho ya maombi. Kuna watu wataomba kwa namna ambayo hawajaiomba. Kuna vitu vitafunguka ambavyo hujaiona katika maisha yako. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, vikafunguke kwako kuanzia sasa, vikafunguke kwako kuanzia sasa. Kuna watu wanaenda kuingia kwenye historia, kuna watu wanaenda kuingia kwenye historia ya kusimamisha meno ya simba. Ni kweli umepambana na simba, lakini kuna level za maombi, kuna level za maombi, kuna level za maombi, kuna level za maombi ambazo ingia kwenye tundu la simba, meno yao yanafungwa yenyewe, meno yao yanafungwa yenyewe. Nasema meno yao yanafungwa yenyewe, meno yao yanafungwa yenyewe. Ninaona kuna mtu anaenda kusimamisha vita iliyomtesa miaka mingi, anaingia kwa ujasiri, anasema simba tulia, simba tulia. Ninamwona Danieli mmoja ambaye yupo Babeli, lakini anasema nayo madhabahu, anasema nayo madhabahu ambayo nageukia kwayo, nageukia kwayo. Arabashika labadabadaya rakabaya katala baba baba. Ulichokibeba kikubwa, ninaona majibu ndani yako, naona majibu ndani yako, nasema naona majibu ndani yako. Hata kama uoni, mimi nakutabiria kwa imani ya kwamba naona majibu kwenye majira. Mwezi wa 7 naona majibu, mwezi wa 8 naona majibu, mwezi wa 9 naona majibu, mwezi wa 10 naona majibu. Wale mashujaa wa maombi wapewe hiyo neema, wale mashujaa wa maombi wapewe hiyo neema, wapewe hiyo neema, wapewe hiyo neema, wapewe hiyo neema. Hiyo neema inatembea ya baba baba, hiyo neema inatembea, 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 hiyo neema inatembea. Naiona neema inafurika, naiona neema inafurika. Out of your belly shall flow rivers of living water. Out of your belly shall flow rivers of living water. Nasikia tu my daughter, my son, ya kwamba hii vita unatakiwa ukae kwenye mlima. Nasikia hii vita unatakiwa ukae kwenye mlima mpaka uone majibu. Unatakiwa ukae kwenye mlima. Hii vita unaopitia, nasikia unatakiwa ukae kwenye mlima, unatakiwa ukae kwenye mlima mpaka uone majibu. Usiondoke hapo, kaa kwenye mlima mpaka uone majibu. Kaa kwenye mlima mpaka uone majibu. Kaa kwenye mlima mpaka uone majibu ya ndoa, mpaka uone majibu ya mahusiano, mpaka uone majibu ya afya, mpaka uone majibu ya uchumi, mpaka uone majibu ya kazi. Kaa kwenye huo mlima. Nasema kaa kwenye huo mlima. Nasema kaa kwenye huo mlima. Kaa kwenye huo mlima. Kaa kwenye huo mlima. Kaa kwenye huo mlima. Oh my God. Kuna watu watajazwa na Roho Mtakatifu kwenye eneo la kuomba. Ninasikia sana nguvu. Ninasikia sana nguvu. Ninaenda kuiachilia hii neema. Anasema anamwaga neema ya maombi. Anamwaga neema ya maombi. Anamwaga neema ya maombi. Watu wataomba wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Watu wataomba kwa ufahamu. Watu wataomba na kuona rohoni. Watu wataomba na kuona vilivyojificha. Kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Nasema pokea, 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 pokea.
Neema, pokea hiyo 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 neema.